Mwambie Mungu asante, umeleta katika nyumba yako, kwenye ibada yako. Mahali pa ibada ni mahali pa kukutana na Mungu. Mahali pa ibada ndipo mahali unakutana na sauti ya Mungu ikinena yale ambayo yanahitajika ndani ya maisha yako. Hivyo mwambie Mungu nakushukuru hata kunisafirisha salama na kufika mahali hapa, na niko tayari useme na mimi neno lako ili niweze kufanikiwa na kubarikiwa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Umetulinda majira yote ya nuru, umetulinda usiku wote na umetuamsha alfajiri na mapema. Tunakushukuru kwa ajili ya mwanzo wa ibada tangu tulipoanza alfajiri na mapema hadi sasa. Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya mkono wako. Tunakushukuru kwa ajili ya viapo na maagano yako yanayotulinda majira yote tutokapo na tuingiapo. Umetulinda nafsi zetu, roho zetu na mioyo yetu pia. Asante kwa ajili ya kutulinda hadi kufika katika ibada siku ya leo. Unastahili sifa Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku hii njema, siku ya baraka. Asante kwa ajili ya siku ya ajabu ambayo umeifunua mwenyewe na unajitukuza ndani yake. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa mafuta yako ya furaha, mafuta yaliyojaa utukufu wako, mafuta ya kazi zote za Eliya. Asante kwa ajili ya mibaraka yote uliyoiandaa siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya wote, wa baba, wa mama, vijana na mabinti. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wote waliofika ibadani siku ya leo. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wageni waliofika katika ibada hii. Baba, tunainua ibada hii iwe baraka kwa kila mmoja atakayesikia. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako wote. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushangilia na kukupigia wewe makofi ya mashangilio ni ya kwako. Utukufu wote ni wako, heshima zote zako. Unastahili sifa Baba. Pokea sifa hizi zote kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Amina, amina. Amina, amina. Shukuru na mimi sema Mungu wa Eliya, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii namna ilivyoanza hadi sasa. Tunakushukuru kwa yote ambayo tumejifunza mahali hapa majira yote ya alfajiri. Asante pia kwa ajili ya moyo na roho, nafsi na uhai wa ibada hii. Tunakushukuru kwa ajili ya mwendelezo wa ibada na ukamilifu wa ibada. Tunakushukuru kwa sababu hatutachoka wala hatuchoki kukusifu wewe, kukuabudu wewe kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Asante kwa kuwa neno lako limesema katika Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23 hadi 24, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amesema ya kwamba mahali hapa wapo wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunaungana na hiyo saa sasa hivi ya kukuabudu wewe katika roho na kweli. Tunakushukuru kwa kuwa ibada hii imejaa utukufu wako kabisa, ya kwamba kila mmoja anatoka akiwa na furaha kwa mamlaka ya damu ya haki, kweli na hukumu. Amina, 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 amina. Basi nikukaribishe upate kiti ukae. Yuko aliye karibu na wewe, mkaribishe kwenye ibada. Karibishe, mwambie karibu kwenye ibada nzuri ya neno la ufunuo. Karibishe kwenye ibada iliyojaa kazi za Eliya. Amina, amina. Shika neno mwenye neema kubwa. Ninakusalimu kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Leo ni siku njema, imempendeza Mungu tuabudu pamoja na ugeni mkubwa ambao umetufikia mahali hapa, na tumeshalipokea neno la ufunuo mahali hapa ya kwamba tuna moyo wa kazi, na sasa nataka tu nikakamilishe ili tuweze kuingia kwenye kazi. Amina, amina. Nataka ufahamu kwa habari ya moyo wa kazi. Moyo wa kazi ni moyo wa Mungu. Roho ya kazi ni roho ya Mungu. Nafsi ya kazi ni nafsi ya Mungu. Kanisa ambalo lina moyo wa kazi, kanisa hilo sio la kawaida. Na taifa ambalo lina moyo wa kazi, taifa hilo sio la kawaida. Ni kielelezo ndani ya mataifa mengine yote. Hivyo niungane na baba yangu mjumbe wa penzi ya Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya kiongozi pia wa taifa hili kutupa kibali kuhubiri injili ndani ya taifa hili, injili ya kazi, sio ya maneno maneno.
Shika neno mwenye neema kubwa. Hamna kitu kilikuwa kinapigwa vita kama kazi. Zilikuwa zinaruhusiwa tu injili za misaada misaada, kuomba misaada, sio kufanya kazi. Lakini tangu huduma hii imefunuliwa, tumefundishwa kufanya kazi ili kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu, ili tubarikiwe. Kazi za mikono yetu, sio kazi za wengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa viwango ambavyo ni vya moyo wake na roho yake na nafsi yake, ya kwamba hata wewe leo unapakwa mafuta ya kazi ambayo yatakupa kila mmoja kufanikiwa na kubarikiwa kwa mamlaka ya damu ya haki, kweli na hukumu. Hivyo mi nadhani kwa kuwa tumeshasikia neno, basi niendelee pale kwenye kipengele cha mafuta ya kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Mafuta ya kazi. Mafuta ya kazi. Hebu sema mafuta ya kazi. Mafuta ni nguvu ya Mungu ikitenda kazi ndani yako. Huwezi pakwa mafuta kama hauna kazi. Wanaopakwa mafuta ya Mungu, mafuta matakatifu, ni wale ambao wanaenda kuyafanyia kazi. Hata Yesu Kristo aliye kielelezo chetu, ambaye amekuwa msingi wa kanisa hili, naye pia alipakwa mafuta kwa ajili ya kazi njema ambazo ilipasa aende akazifanye. Tunaona neno hilo katika Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Shika neno mwenye neema kubwa. Kanisa, makuhani na wakamilifu, tulichofundishwa na MJUMBE wa penzi ya Mungu, mafuta ya Mungu yanaenda kwa yule tu ambaye yuko tayari kufanya kazi, na kazi hizo ni kazi njema. Maana kuna kazi nyingi, sio kila kazi ni ya haki, sio kila kazi ni ya kumpendeza Mungu. Tumefundishwa kuna waliotumwa na Mungu watafanya kazi ya Mungu. Tumefundishwa kuna waliojituma wenyewe watafanya kazi zao wenyewe. Kanisa ni lao, waumini ni wao, kwaya ni yao, sadaka ni za kwao. Ukicheza cheza hata mke wako atakuwa wa kwake, kwa sababu ni kanisa lake. Ndio maana unasikia hili ni kanisa la mchungaji nani. Lakini nitambulishe kanisa la Siloam. Ni kanisa la kazi. Unaposikia Siloam ina maana yake, sio kanisa mali ya fulani. Tunaona kwenye Yohana sura ya 9 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, alikuwepo mtu mmoja tangu kuzaliwa hajawahi kuona. Hii ni kumaanisha hata mimba yake ilikuwa kipofu. Na watu wakafikiri baba yake ametenda dhambi na mama yake ametenda dhambi. Wanafunzi wakamuuliza Bwana Yesu, tunataka utuambie jambo gani hili la ajabu? Huyu mtu tangu tumboni ni kipofu, mpaka anazaliwa ni kipofu. Ni nani kati yao ametenda dhambi, baba yake, mama yake, au yeye mwenyewe? Yesu akawaambia, huyu hakutenda dhambi, wala baba yake hakutenda dhambi, wala mama yake hajatenda dhambi, ila huyu ni kipimo cha kazi. Mwenye kutumwa kazi za Mungu ndiye atakayeweza peke yake kumfanya aone. Na kuna wengi tumekaa hapa Siloamu muda mrefu, tumesikia neno ya kwamba ukikaa hapa ni kazi. Hata mavazi tumevalia ya kazi zenye haki. Na hivyo kama umekaa hapa hujawahi kuona kile kilichosemwa, Mungu atakufungua macho leo, utaona. Neno linasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, Rabi maana yake ni mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa hiyo hata kama wewe uko mahali hapa hujafanikiwa, labda umetoka kituo mojawapo ama mkoa mojawapo, hujafanikiwa, watu wanasema wewe labda ni dhambi umefanya, ni Mungu labda amekupiga, labda una laana, itajulikana baada ya ibada hii. Maana wewe ni kazi za Mungu, huko hapo kwa ajili ya kazi za Mungu ijulikane. Shika neno, hebu mwambie aliyekaa karibu na wewe kwamba wewe ni kazi za Mungu. Mwambie hata kama hujafanikiwa kama ulivyotamani, lakini kwa kuwa wewe ni kazi za Mungu, utaleta udhihirisho siku ya leo. Amina, amina. Hapa ndipo injili ya kuangalia dhambi tu ili, kwa sababu wengi walikuwa wanasema kuokoka ni kuacha dhambi tu. Mimi nasema kuokoka ni kuacha dhambi. Ukishaacha dhambi, kufanya kazi. Ukimaliza kuacha dhambi, uanze kufanya kazi. Neno linasema aliyekuwa anaiba aache kuiba, afanye kazi ili awape na wengine chakula. Kwa hiyo ukija Siloamu, kuna kazi utaziacha na kuna kazi utaanza kuifanya. Shika neno mwenye neema kubwa. Muulize mwenzako, si umeacha zile kazi za zamani? Kabla hatujaokoka tu kazi. Kila mmoja alikuwa na kazi na hatuzisemi. Nimeacha kwanza utafakari kwamba umeacha kile ulichokuwa unafanyaga na umeanza kufanya kile ambacho Mungu anataka. Hapo ndio tuimizane leo. Leo ge mafuta kwa upya kwenda kazini. Sauli alikuwa anaua watu, akakutana na Yesu, akaanza kuhubiri watu, akawa mtume. Hujaitikia. Hakuna mtu ambaye yuko free, yuko neutral tu. Hakuna imani ya neutral. Imani pasipo matendo. Imani isiyo na matendo nafsini mwake. Imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwake. Kile ambacho mtu asipotenda kazi ya ufalme wa Mungu, kuna kazi nyingine anafanya. Kwa hiyo siku ya leo basi ujue, akamwambia kwenye mstari wa imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Maana yake aliyetumwa. Maana yake aliyetumwa. Kwa hiyo maana ya Siloamu ni mahali palipo na kazi za yule aliyetumwa. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele yako, tengeneza njia mbele yako. Na Eliya, Adamu wa pili, Mungu wa majeshi, ametumwa na Mungu kufanya kazi ya kulijenga kanisa linalomwabudu katika roho na kweli. Akasema kanisa siyo jengo. Kanisa ni wale waliokubali kuokoka, wakaacha kazi mbaya, wakaamua kufanya kazi njema za ufalme wa Mungu. Hilo ndilo kanisa. Na mimi najua wewe ndiye kanisa. Natamka wewe ndiye kanisa. Kanisa sio nini? Sio jengo, bali ni wewe ambaye umekubali kuacha kazi mbaya ukaenda na kazi njema. Kwa hiyo hata leo tutaombea wote ambao hawana kazi, ambao hawana biashara. Mbona sasa tunaitikia kidogo sana? Hebu wale ambao hawana kazi, Wangetamani wakitoka ibada hii Mungu awape kazi. Inua mkono juu kabisa, Mungu akupe kazi. Kazi zinaanzia nyumbani kwa Bwana, na biashara zinaanzia nyumbani kwa Bwana. Mungu kwanza. Mmiliki wa kazi zote ni Mungu. Ni Mungu. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza inaonyesha kwamba ili uwe na kazi iliyo njema lazima utangulize Mungu kwanza. Amina kanisa. Wakorintho wa kwanza na kusomea sura ile ya 12 mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo hakuna mwenye kazi isipokuwa ana Mungu. Ndio maana kuhani ametufundisha kwamba kuna moyo wa kazi, na moyo wa kazi ni wa Mungu. Kwa hiyo anayetaka kazi njema, kazi nzuri, lazima kwanza aanze kwenye ufalme wa Mungu. Shika neno mwenye neema kubwa. Na ndio maana hata rais wetu alisema natanguliza Mungu kwanza, kwa sababu alijua huyu ndiye anayetenda kazi ndani ya wote wanaotenda kazi. Wote wenye nia ya kazi wana nia ya Mungu. Amina, amina. Shika neno mwenye neema kubwa. Kwa hiyo hapakuwa na kazi iliyo njema, ni mpaka Mungu awe wa kwanza ndio kazi inafanyika. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 28. Najua ya kuwa Mungu anaweza kufanya kila kitu, mambo yote. Na kwa sababu anaweza kufanya mambo yote, kuna wale anaofanya nao. Sema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hakuna weza kufanya kazi njema isipokuwa kwanza ameweza kuweka Mungu awe wa kwanza katika maisha yake. Ndio anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili awapatie mema. Amina, amina, amina. Kwa hiyo basi itupe kujua ya kwamba kuna tofauti anayefanya kazi ya Mungu na yule anayefanya kazi pamoja na Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu unaweza ukaifanya unavyotaka kwa sababu unajua hayupo. Lakini ukijua unafanya kazi pamoja na Mungu utafanya kwa hofu na kwa heshima kwa sababu uko pamoja naye. Amina, amina. Kati Mungu anampaka Yesu mafuta, akampaka mafuta ili afanye kazi njema, akazunguka huko na huko, akaponya wote walioonewa na ibilisi. Lakini kitu kikubwa kuliko vyote, anasema Mungu akiwa pamoja naye. Mungu yu pamoja nawe, abariki kazi za mikono yako. Amina, amina. Kwa sababu hiyo basi tumeona akisema wakati unafanya kazi pamoja na Mungu, yeye nafasi yake ni kukupa yaliyo mema. Nafasi yake katika umoja huo ni kukupatia yaliyo mema. Kilichoharibu dunia ni kwa sababu walikuwa wanatafuta yale mema tu. Kama basi mtu ni daktari, anaacha udaktari, anatafuta mshahara, anatafuta fedha. Kama mtu ni mwalimu, anaacha ule ualimu, anaanza kutafuta kwanza Malipo. Kwa hiyo hata mtoto akifeli, yeye hana shida, anachoangalia mshahara wake. Kwa hiyo ile kazi ndani yake akaiacha. Kama ni daktari, hata mahali ambako sio pa kupasua, anapasua ile apate fedha. Akaacha ile kazi. Na kila mmoja hapa, kazi sio kitu cha kutafuta, kiko ndani yako. Zaburi ya 40 inatufundisha ya kwamba kazi zote ziko ndani ya kila mmoja. Zaburi sura ya 40, nakusomea mstari ule wa 7, amina, mpaka mstari wa 8. Neno linasema hivi, Zaburi 40 mstari wa 7: ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, E Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuzuia midomo yangu, E Bwana unajua. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu ndiye anayesimamia kazi, lakini amehakikisha kila mmoja anazaliwa akiwa na hiyo kazi ndani ya moyo wake. Kuna kile ambacho kimesababisha wewe uzaliwe ndani ya taifa hili. Usipokifanya huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na furaha. Furaha yako ni nini? Kuna watu wanapenda kufurahia kazi za wengine. Yaani haoni shida kusema Tanzania ni mbaya, naenda kuishi Marekani. Kuishi Marekani sio mbaya, lakini unaenda kuishi kwa sababu gani? Hawana tofauti na wale wahubiri waliokuwa wanaenda wanasema tusaidieni, kwa sababu kwetu tunalala na paka, tunalala na panya, tunalala na mbuzi, tunalala na ng'ombe. Sasa unanyamaza kana kwamba hujawahi kusikia hizo injili wewe. Hujawahi kusikia hivyo? Wahubiri wanasema wanafanya kazi ya Mungu, wakati diamond inapatikana hapa. Ruby inapatikana wapi? Tanzania inapatikana wapi? Kwa hiyo anakwepa kushika tindo, hataki kufanya kazi. Mashamba yalikuwa ni parks za nyoka, shamba halilimwi, na wengine wanaokoka tu ili wakwepe kufanya kazi. Ndio maana hili kanisa halipendwi sana, kwa sababu hapa sio jobless corner, hapa ni kazi. Jawahi usikia tukihubiri injili za kwenda nje, lakini wao wengine wavivu. Yaani ili upako uonekane ni mpaka usikie pastor anatoka Marekani leo, ndio upako unatokea. Lakini furaha yetu hapa ni kutenda mapenzi ya Mungu. Mama wa miaka 72 anafuga kuku. Wakati huo unakuta binti mdogo anasema, unajua mimi of course knowledge. Ukija katikati ya wiki hapa ukuti yote, maana tumeenda kazini. Huwezi kukuta hapa maombi ya ajabu ajabu. Tuko kazini, tunalima, tunafuga, kwa sababu tumeletwa hapa ndani ya uumbaji huu kufanya kazi. Kazi. Mungu hakubariki wewe wala hana mpango na wewe. Anabariki kazi ya mikono. Wale wavivu wanataka wabarikiwe wao. Mungu azuka. Huwezi kumzuga Mungu. Mungu ni Mungu katika neno lake kwamba nitabariki kazi za mikono yako. Amesema anakubariki wewe. Sasa wengi wanatafuta wabarikiwe wao. Mungu anasema mbona hao tunapishana?
Nimesema nitabariki kazi ya mikono yao. Onyesha kazi zako, Mungu akubariki. Ndio akasema ufanye kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Hebu kama umeelewa umshangilie Mungu. Hakuna mahali popote utampiga Mungu chenga, kwa sababu atakudai kazi. Umefanya nini nikulipe? Hata Adamu alipofika mahali pa kuoa aliambiwa hatukupi mke mpaka ulime na kutunza. Kapewa kwanza shamba, akalima ile bustani ya Eden, akaitunza. Ndio Mungu akasema huyu kukaa peke yake sio vema, ndio akamletea mke. Wengi wanataka kuoa kabla ya kazi, kabla ya kazi, na wanataka kuzaa kabla ya kazi. Wakati kuhani, kwani yuko wapi tena, ametufundisha hapa kwamba utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya yale aliyokuagiza, cha kwanza anakutukuza juu. Kwa hiyo wewe kufahamika, utafahamika kwa kazi. Kila gari unayoiona barabarani ina jina la huyo mwenye hiyo gari. Baada ya kukutukuza anasema atakubariki nini kwa? Baraka hizi zote zitakujilia. Utabarikiwa mjini na ukiwa shambani unabarikiwa. Cha tatu, uzao wa tumbo lako. Sasa wengi wakioa tu, hana duka mjini, hana hata shamba, anasema huyu mwanamke azai. Yaani anaruka hiki cha kwanza mjini na shamba, anarukia hiki kingine. Ndio maana umaskini unaongezeka. Kuzaa sio mbaya, mbaya ni kuzaa wakati hufanyi kazi. Mnaninyamazia maana nimesema kweli. Utaona wengi wanasema unajua kila mtoto anakuja na sahani yake. Usitudanganye. Kabla hawajaja na sahani, watataka kwanza wakute kuna nguruwe pale, kuna mbuzi, kuna kondoo, watakula kwanza vya kwako. Asimame mama mmoja hapa niambie, wangu nilipomzaa alikuja na sahani na beseni la kuogea. Huku mnunulia wewe? Kazi kwanza. Kazi. Acha kumruka Mungu. Mwambie mwenzako acha kumruka Mungu. Mwambie unaanza kubarikiwa mjini, shambani, halafu ndio watoto. Baada ya watoto uzao wa nchi yako. Halafu hapo ndio anabariki na mifugo yako. Mungu yuko very very, very systematic. Ndio maana tunalogwa hatulogeki, kwa sababu unaniloga unaanzia wapi? Kwenye umbea simo. Sana sana utanikuta nawekea kuku pumba. Ukiniendea kwa wachawi, mchawi atakuuliza tunamwanzia wapi huyu? Maana kama ukitoa kuku, ya anaweza akaleta ng'ombe. Mwambie mwenzako tukutane kazini. Ni muhimu ukajua kwamba Mungu anachoangalia ni kazi. Mungu akikaa pale juu mbinguni haangalii wanaokupiga, haangalii wanaokuloga, anaangalia alichokuambia. Yesu alipigwa, alivyopigwa akasema Mungu, hiki kikombe kinaweza kuniepuka, lakini sio kama ninavyopenda kiniepuke, ila wewe unavyotaka, mapenzi yako. Mungu akanyamaza kimya, maana angalia unavyopigwa, anaangalia utimize kazi. Kazi. Malalamiko hayasaidii. Anayepona ni anayefanya kazi. Muulize mwenzako, una kazi? Shika neno mwenye neema kubwa. Kazi umezaliwa nayo. Kabla hata mama hajachukua mimba, Mungu amekuandalia cha kufanya. Zaburi 139. Nilikuwa Butiama hapa juzi juzi, nyumbani kwa baba wa taifa pale. Anayeniongoza pale kunielekeza akaniambia, unaona lile shamba pale? Mwalimu baba wa taifa aliwapa watu kazi majira fulani, kaambia ni ya kuvuna, kila mmoja avune. Wengine wale wavivu wavivu wanaopenda misaada wakanungunika, oh bwana huyu anatutumikisha kwenye mashamba yake sijui nini. Yeye yuko juu pale anawaangalia.
Akateremka, akaenda akamwambia kila mmoja akusanye mahali pake. Akakusanya. Walipomaliza kukusanya, mwalimu akawa amewaambia kila mmoja abebe apeleke mahindi nyumbani kwake. Wewe mwenyewe ushaona picha hapo. Muulize mwenzako, vipi wewe uko upande upi? Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Zaburi 139 mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yayajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako nilipoumbwa. Nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe. Kwa hiyo kila mmoja amezaliwa kufanya kazi. Yeye ndiye anayejua wapi mifupa yako haiwezi kufanya kazi, wapi kuna ulemavu. Kwa hiyo Mungu atashangaa walemavu wanaweza kufanya kazi. Siku hizi naona wanapewa mpaka mizani, wanapimisha watu kilo. Wafanye kazi. Na wewe sio mlemavu na haujajua bado ulichoitiwa kilichosababisha uishi. Unamaliza siku tu. Sasa Mungu atasema bora upishe wengine waishi. Maana unafanya kazi ambayo hukutumwa pengine. Unaacha vikombe na masufuria hayajasuguliwa, yanapigwa na inzi, unapeleka umbea mtaa wa saba. Nami nikuulize, ndicho ulichoitiwa? Ukiona anayekuletea maneno mwambie ndicho ulichoitiwa, kumbe hicho. Na utaona wote waliozaliwa kwa maneno, sio kwa mapenzi ya Mungu, wanapenda kuwasema wenye kazi hao. Hey. Ukifanikiwa katika kazi, huyu itakuwa naiba. Hawakosagi cha kupakazia. Hebu Mungu leo akutakase wewe uliyepakaziwa kwa ajili ya mafanikio ulionayo. Hawafanyi kazi. Sinawaonaga. Mimi nimekuwa mchungaji huko kipindi cha nyuma kabla sijaingia kanisa hili. Unakuta wengi wanaopenda maombi. Niombe, mume wangu anachukuliwa. Wewe kwani umeolewa? Kule kwenye ndoa yako unafanya kazi zinazostahili? Hao ndo wale ambao hata kunawa miguu hawanawi. Wanatafuta vijana wa mtaani wanaosugua miguu wa mama, wanatoa miguu anasuguliwa. Alafu unataka kwenda mbinguni. Nani anakuambia mbinguni tunaenda na kazi bwana? Si Yesu alisema kwamba naenda kwa Baba kuandalia makao? Ina maana ujenzi unaendelea. Hata jitie kiherehere uende mbinguni, utabeba zege wewe. Huo unatuuliza sisi makuhani tukwambie kule kuna kitu gani kinaendelea. Maana tarehe 7 Shebati mwaka wa 3 mjumbe amesema, jamani, naona kazi kubwa ikifanywa na makuhani, kwamba Mungu alishindwa kutunyakua wote tuende kule, kuna kazi zinaendelea kule, na ametuaga kwamba anaenda kukaa kochi moja, anazungumza mambo yake. Kwa hiyo acha kusumbua kikao mbinguni, fanya kazi. Mwambie mwenzako acha kusumbua kikao mbinguni, fanya kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Mjumbe ametufundisha mahali pote Mungu amepaacha kwa ajili yako. Mahali pote.
Huo wa kuachiwa kila mahali ili tulime, tufuge. Akasema Mungu hachukui kanisa lenye mawaa, kanisa masikini, kanisa fukara. Hachukui. Ni mpaka ufunguke akili. Najua hii injili inaweza isikubariki sana kama unapenda dezo, lakini dezo imekwisha. Sasa hivi ni wakati wa kufanya kazi. Jumbe amesema pamoja na kwamba ukifikisha miaka 18 unapiga kura ni sawa, lakini sio maana yake ukimbilie kuoa na kuolewa, ukafanye kazi. Kijana wa miaka 18 hapa atapiga kura sawa, lakini awe na shamba ndio atuambie anaoa. Kadhalika na binti. Tena tunaenda kupiga kura hapa mbeleni tu tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Tukimaliza kazini, tukimaliza uende ukafanye kazi. Kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Sio tunapiga kura alafu tunarudi mtaani tunapiga gumzo na kusogeza kete, tunacheza drafti. Hakuna, Mungu amegairi, madrafti yote yamekwisha. Asiyefanya kazi, Wathesalonike wangapi hiyo? Wathesalonike sura ya pili. Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 9. Asiyefanya kazi. Mbona umalizi? Asiye. Unajua Mtume Paulo alikuwa anahubiri Injili. Sema amina. Kila anayeokoka anaacha mke na watoto, anamfuata Mtume Paulo kila mahali. Asema nimeokoka, horika baba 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 baba. Shandara baba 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 baba. Wewe umeona hapa tumepiga nyimbo na uwepo upo na tuneni kwa sababu hatujui tunachonena. Hapa tuna lugha ya shika neno, tenda neno. Akamwambia ndugu zangu nyie mnaonena kwa imani namna hii. Anasema hori baba baba, mimi nimetoka Tarso. Hori baba baba, mimi nimetoka Efeso. Akamwambia sasa kule mna mashamba, ndio. Mimi mwenyewe Mtume Paulo mchana nahubiri neno na usiku ninashona mahema. Asiyefanya kazi asinifate. Injili ya dezo dezo ya watumishi wa Bwana. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Msisimuko hatutaki. Ukisisimka na kuku unao. Ukisisimka na ng'ombe unao. Ukisisimka na mguu unao. Kazi kwa kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Kwa alitamka neno hilo akizuia uvivu. Kwenye Yohana sura ya 6 tunaona Yesu anahubiri, onea watu huruma, wana njaa sana. Akasema tuwape nini hawa watu wapate kula? Ha? Mbona mniitikii? Akamuuliza Filipo, mna chochote tuwape hawa watu? Akamwambia nina 200 yangu na sitoi. Hata tukinunua mikate na hii fedha haitoshi. Yesu kwa kuwa alikuwa na huruma, akakuta kuna mtoto mmoja amekuja kutembelea kwenye mkutano, ana mikate yake na samaki yake, ikabidi wale chakula cha mtoto. Akakibarikia, wakala. Alivyokula wakashiba, wakasema huyu jamaa anatufaa huyu, tumfanye awe kiongozi wetu. Mstari wa 15. Kwa sababu njaa ikija hatulimi ngo, anapromosha mikate kutoka mbinguni. Kwani wewe unamuelewa Yesu vipi? Maana kuna wengine wanasemaga hawaogi, maana Yesu hawajawahi kuona ameandikwa ameoga. Akasema mnataka kunifanya mfalme ili msiende shamba, mtakwenda shamba. Akakataa ule ufalme. Nataka ufahamu jambo moja tu kwamba Mungu anafanya kazi. Yesu naye anafanya kazi. Eliya naye amefanya kazi na anafanya kazi. Nasi tunafanya kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Akawaambia sitaki ufalme usio na kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Shika neno mwenye neema kubwa. Mungu anabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo kabla ya kazi hakuna baraka. Hata kama tungeweka matangazo redioni, kwenye television, ndio maana kanisa ile halijulikani sana, maana sasa utuweke matangazo.
Huwezi kukuta unasema yes, mchungaji kutoka wapi, na kuweka vimulimuli, kwa sababu akisha kuja hapa, akishapona anatakiwa aende kazini. Unafunguliwa ili ukafanye kile ulichoshindwa kufanya. Namshukuru Mungu kama hiyo inaeleweka. Na wakati huo Yesu akawaambia ya kwamba kazi hizi nazo zifanya mimi, mtazifanya na zaidi ya zile ambazo mmezifanya. Akasema mtafanya zaidi kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Majira hii makuhani na wakamilifu tumefundishwa na baba yetu mjumbe wa mapenzi ya Mungu ya kwamba ametupa kazi alizozifanya kuwa mtaji. Na kwa sababu ametupa kazi hizo kuwa mtaji, anataka tufanye kazi. Akasema natamani mfanye kazi hata kuliko zile nilizozifanya. Lakini huwezi kufanya zaidi kama hujafanya hata zile zenyewe ambazo tumeziona. Shika neno, shika neno wenye neema kubwa. Yohana 12 na ule mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Hakuna heshima pasipo kazi. Hakuna heshima mahali popote isipokuwa kuna kazi zimefanyika. Kwa hiyo kazi ndiyo inayokupa wewe kuheshimiwa. Tumefundishwa vizuri na kuhani asubuhi na mapema ya kwamba kazi ndiyo inayokupa wewe kuheshimiwa. Katika Mithali, shika neno mwenye neema kubwa. Nataka sasa twende tukafanye kazi ya kushukuru, kwa maana ya kufanya maombi, lakini ujue kwamba katika kila kazi kuna faida. Katika kila kazi kuna faida. Mithali 14:23. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Nini yake? Ni kwamba mahali popote ambako kazi hazifanyiki, watu wakabaki kuongea tu, hawatakula maneno, hawatakula maneno, watategemea miujiza. Na kanisa halijengwi na miujiza. Mungu alipomwambia Eliya ukanijengee kanisa, sio kwa maneno, ni kwa utendaji. Mwenye hekima aseme amina kubwa. Na taifa nalo halijengwi kwa maneno, linajengwa kwa kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Kazi. Tumeambiwa sisi ni taifa takatifu. Mwaka 2011 mjumbe wa mapenzi ya Mungu akasema sasa Tanzania na ibariki. Kaiamka kasema sasa Tanzania imebarikiwa, maana ina nabii wa kweli, kwamba taifa hili litakuwa juu kuliko mataifa yote. Tena akatoka neno akasema Tanzania usiogope. Alisimamia neno la Yoeli. Amina, amina. Alisimamia Yoeli sura ya 2 mstari wa 21 mpaka 27. Akasema Tanzania isiogope. Akasema mimi nipo, na kwa ajili ya kazi ambazo nimezifanya, na mnukuu, kazi ambazo nimezifanya, kazi ya Mungu, Mungu ataponya taifa kwa ajili ya nabii.
wa taifa hili. Shika neno. Wakati ninasikiliza somo hilo, nikaangalia mahali tulipopita pa corona. Dunia nzima ikazizima, ikasema watu wajifungie ndani. Lakini Mheshimiwa Rais akasema tutangulize Mungu kwanza katika jambo hili. Watumishi wa Bwana, viongozi wa dini, ingieni kazini, mfanye kazi ya maombi. Ni sawa sio sawa? Wakainuka wengine wakasema, unajua ni vizuri. Akasema hakuna cha vizuri wala nini. Waumini wote mkiona viongozi wenu hawataki nyie kwenda ibadani, nendeni huko nyie mkafanye nini? Maombi. Wakati huo mataifa mengine ambayo hayamtaki Mungu yanasema hakuna kukanyaga wapi? Kanisani. Hakuna kwenda msikitini. Lakini dunia nzima, unajua mimi kinachonisumbua sio huku kwetu ndani Tanzania, ni mataifa yanafeli wapi? Hayataki Mungu akae mbele. Ndio mahali wanafeli. Mbona Trump yeye anamuiga kiongozi wetu? Umenyamaza kwa ajili gani sasa? Wewe hujaona? Kila walichojaribu wanasema jamani, tuige Tanzania. Viongozi wa dini kusanyikeni. Hili jambo Mheshimiwa Rais aliona kwamba hili jambo linatatuliwa rohoni. Dawa yake ni maombi. Hey, akasema lakini ukiweza kuchanganya maombi na limao na tangawizi na pilipili sio mbaya. Hasa kama pilipili hata nyumbani unakulaga, wewe kinachokukwaza nini? Pilipili, lakini maombi ndio yakae wapi? Jo. Maana pilipili bila Mungu, itakuwa pilipili kichaa. Nami nikuulize, kwani huko kwingine kwao mataifa mengine hamna pilipili? Mbona hawakuambia wale? Na hujawahi kujua neema iliyoko ndani ya taifa hili wewe kweli? Hapa jirani tu mpaka sasa hivi corona inasumbua. Lakini sisi tunafanya mikutano, ibada. Tunaona mpaka tunapumuliana. Ukinyamaza wewe ni mnafiki. Ilikuwa inaruhusiwa kukaa karibu namna hii. Na Elia akasema, mkimfuata Mungu wangu hamtaaibika. Nami nauliza, aibu imefutwa haijafutwa? Wewe nafuatilia hata vyombo vya habari. Hawa wa jamaa wenye vyombo vya habari vikubwa walikuwa wakisoma hali ya hewa, hawasomi ya kwetu. Lakini sasa hivi Allah, pana Mungu mahali hapa, wala siongee kwa kificho. Nimemsikia Elia mwenyewe ameapa, akasema taifa litakalobaki na amani ni hili Tanzania, na yale atakayomkubali Mungu wa Eliya peke yake. Ayo corona imekuja ili sisi tujulikane nani ana Mungu wa kweli. Imekuja kututambulisha. Tafuta mahali pengine popote ambako wanapita sokoni, tafuta. Na mimi natamka asubuhi ya leo, hiyo shida inayokusumbua sio ya kukuangamiza, imekaa hapo ili kazi ya Mungu ijulikane ndani yako, na itajulikana tu. Anayetaka kazi mpya na apokee leo. Anayetaka ofisi mpya apokee leo. Anayetaka mshahara mpya na apokee leo. Tatizo lilonalo limekuja kukutambulisha. Hata kama ulikuwa na mkosi namna gani, umeajiriwa Haujawahi kupandishwa cheo, hata mshahara haujabadilika. Kwa huyu Mungu ambaye
Kumwaibisha Eliya, kila alichotamka kimetokea. Leo anakutetea, leo ataondoa aibu yako. Wewe ni kazi za Mungu wa Eliya, kazi hazitapigwa kwa mawe. Shika neno mwenye neema kubwa. Yes. Yuda akasema nampenda Rais Kikwete, na rais atakayekuja nitafanya naye kazi. Alimuona yanayotendeka ndani ya taifa letu, sio kwamba ni ndoto, na yametokea. Shika neno mwenye neema kubwa, shika neno mwenye neema kubwa. Mjumbe wa mapenzi ya Mungu ametufundisha kuwa na moyo wa shukurani. Akasema nashukuru Mungu kunifunua, kunileta ndani ya taifa hili. Angeweza akanipeleka Amerika, lakini amenileta ndani ya taifa hili, akalitakia amani na baraka, akalitakia haki na kazi taifa hili kabla hajaondoka. Akasema mimi naenda kukaa kochi moja na Mungu. Akasema ninawapa mkanda wa ushindi, ni mkanda wa kazi. Akasema magonjwa yote ya virusi hayataingia ndani ya taifa hili, yakiingia yataangamizwa, maana mimi napelekea Mungu wangu mkanda wa kazi. Tunao leo. Shika neno mwenye neema kubwa. Akasema ugonjwa wowote ukithubutu kukatika mipaka ya taifa hili, ugonjwa uliotengenezwa na mtu unakufa ule ugonjwa. Nami nakuuliza, umekufa hujafa? Mpe Bwana makofi kwa neno hilo. Jamani, aibu. Kazini barakoa, kanisani barakoa. Utaombaje sasa kama barakoa? Kitandani nako barakoa, shule zifungwe. Hakika tuna Mungu aliye hai. Hakika tuna Mungu aliye hai. Wacha leo tumshukuru Mungu aliyetutetea. Sio mchezo bwana. Mimi nakwambia nilikuwa hapo Afrikana, niko kwenye foleni nasubiri taa ziruhusu niende. Mama mmoja amefungua dirisha la gari yake, kapita mtu anauzauza vitu pale, akapiga chafya. Ya. Alipiga sanitizer mpaka kioo kikachafuka. Yaani ulikuwa umewekwa uadui wa ajabu. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais hatokani na watu na wanadamu tu, anajua mapenzi ya Mungu, akasema tuendelee kumwamini Mungu. Hii corona ni kitu kidogo sana sana. Tukaona ujasiri ndani yake. Nasi tumekuwa na
ujasiri, tunakula na kunywa, tunaenda sokoni, unakutana na mtu anachana miayo nje nje, anapiga chafya kama kaweka ugoro puani, lakini hakuna wasiwasi. Tandika chafya, anasema oh sorry, alafu tunaendelea na kazi hivyo hivyo. Ashukuriwe Mungu aliyeliponya taifa lake. Jambo hili likupe kujua kwamba Eliya ametumwa. Siloamu maana yake aliyetumwa. Aliyetumwa. Usisumbuliwe na migogoro mnayoisikia sikia huko nje. Siloamu sio kuzuri. Hata yule aliyepona, watu waliinuka wakasema anafanana naye, sio yeye. Walianza kumwonea gere kwa sababu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Sasa ameona, kumbe walikuwa watake aone. Wasiokutakia mema na washindwe. Unafanikiwa kwa damu yako na ukuu. Shika mwenye neema kubwa. Hebu paza sauti, sema kwa Mungu wa Eliya lazima nifanikiwe. Ha? Sisi tulikuwa wajinga eti. Kabla tuje kutana na Mungu wa Eliya, tulikuwa wajinga. Naambiwa kazi ya uchungaji ni kukaa tu na mama mchungaji, haulimi, haufugi.
Na kuibaiba sadaka. Kumbe Bwana Eliya akatufundisha kazi kubwa ya sadaka ni kujenga majengo ya kanisa. Tusisubirie wazungu. Eliya akasimama hapa akasema kama kuna mkono wa mzungu hapa aje aseme. Ha? Akasema kula fungu la kumi ni kumuibia Mungu. Hata shetani hajawahi kumuibia Mungu, lakini anayekula fungu la kumi. Sasa vipi? Mimi nilifundishwaga kwenye chuo cha Biblia kwamba kikumi ni cha mchungaji. Kwa hiyo nafundishwa wizi, kumuibia Mungu. Nimekuja hapa nikaambiwa fungu la kumi litanunua spika ili msiwe watumwa. Leo tunaongea kwa uhuru kwa sababu tumefundishwa kufanya kazi kwa haki. Ndio maana mjumbe alipojua kwamba saa imefika ili atupake mafuta aende kwa kochi moja na Mungu, akasema sasa mtakuwa na haki na kazi. Usifanye kazi ya dhuluma, fanya kazi kwa haki, kwa kuwa ufalme wa Mungu unasimamishwa na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo furaha tulionayo sio kwa sababu tumekula tukashiba. Tumeamka saa 9 wengine hapa. Tuna furaha sio kwa sababu tumeshiba, tuna furaha kwa sababu tuko kwenye ufalme wa Mungu unaotawala. Amina, amina. Shika neno mwenye neema kubwa. Wewe ambaye ulikuwa umepoteza amani, Mungu akupe amani leo. Ambaye ulikuwa una furaha, Mungu akupe furaha leo. Ukirejea nyumbani utakuta furaha inakusubiri kwa damu yako na hukumu. Amina, amina. Kwa hiyo kazi ndizo zinazokutambulisha. Baba yetu amesema kitambulisho cha mtumishi yeyote ni kazi. Akaona, akasema ninaona mbele baada ya mimi kuondoka watu watapinga imani ya Shika Neno Tenda Neno, lakini kazi hawataweza kuzipiga kwa mawe. Ana macho ya kuona. Ndio maana tusiogope jambo lolote. Hata mitikisiko unayopitia kidogo kwenye maisha usiogope. Kazi hazipigwi kwa nini? Kwa mawe. Kazi zinaishi, kazi zitaongea. Hivyo nashukuru Mungu ya kwamba kupitia ibada ya siku ya leo, sio kwamba hujakutana na mambo mengi mabaya, umekutana nayo. Kuna wengine wamekutana nayo yakawaua, lakini wewe umebaki ili ufanye kazi. Mwambie mwenzako, nimepewa siku za kuishi ili nifanye kazi. Amina, amina. Hezekia alipofanya kazi kwenye kitabu cha Isaya, nataka sasa tuende tukashukuru, tukafanye maombi kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele yetu, ili uende kwa amani. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 38, alikuwepo mmoja alifanya kazi akaugua. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Nabii akisema kitu huwa kinatimia. Ha? Kinatimia. Akaenda akamwambia Hezekia, Bwana amenituma kwako kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana unaenda kufa na hautapona. Hezekia aliposikia hizo habari, nabii Isaya alipoondoka, aligeukia ukutani akamwambia Mungu, kumbuka kazi nilizozifanya. Nimefanya haya kwa moyo wangu wote. Nimefanya haya katika kweli. Nataka masalia ya miaka yangu. Isaya alikuwa amefika njiani, na Mungu hana kigeugeu, lakini kwenye kazi huwa anageuka. Ndio maana yake hivyo. Akamwambia Isaya, rudi, yule anajitambua. Rudi, mwambie tunampa miaka 15 ya kuishi. Unajua ukiwa na kazi una hoja. Lakini kama kuhani alivyosema, kama hauna kazi, Yaani wewe utakuwa mama lawama, baba lawama. Kila unayemuona unaona kama anakuzibia riziki tu. Sasa huna kazi. Mwambie anaongezewa miaka 15 ya kuishi. Hebu leo Mungu aongeze miaka yako ya kuishi. Nasema miaka yako iongezeke ya kuishi ili utende kazi. Hey, ukiwa na kazi hata kama ukiugua haufi. Hawezi kufa. Ila itakuwa ni ushuhuda tu. Wengine huku tumepata ajali. Ukiangalia yale magari tuliyopata nayo ajali hayafai kurepea. Lakini kwa ajili ya kazi tunazozifanya tunatoka tukiwa wazima. Yako magari najua yako juu ya mawe, hayafai kurepewa. Ukiangalia waliotoka ndani, watu wa kawaida wanasema huyu mtu hakupona, huyu aliyetoka huku ndani yupo na anafanya kazi. Kwa sababu kama ukimpenda Mungu, wala mauti wala kifo wala malaika wala walio juu hawawezi kukutenga na upendo wa Mungu. Shika neno mwenye neema kubwa. Kwa hiyo ukitumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Amina, amina. Mungu anafanyeje? Anakuheshimu. Na rafiki yangu yuko kule Kenya, akanipigia simu juzi kuamkia jana, akaniambia samahani, naomba nikuulize, hivi nyinyi mna Mungu wa tofauti na sisi? Sasa kwa sababu mimi nashindwa kuwaelewa nyie, tuko jirani hapa, nzige wamekuja hawaingii kwenu. Mzee wetu aliweka fence hapo. Mipaka ya taifa hili ina neno la Eliya. Baba, kitu kibaya kisiingie hapa, maana hapa amesimamishiwa Mungu madhabahu ya kweli. Hata wewe ni shahidi. Kuna vitu ambavyo ningekuwa ni rahisi tu kupanda na kuingia, lakini nakwambia mipaka yote imewekwa neno la Eliya. Kitu kibaya hakiingii, na kikiingia kinatoka. Amina, amina. Kwani Ebola haijaingia hapa ikarudi? Sasa lazima tufike mahali tujue Mungu alipo ndani ya taifa hili sio wa kawaida. Jumbe akasema taifa hili ni sawasawa na Yusufu kwa majira hii. Akasema fedha imefariki kule duniani, imekata roho duniani, inapatikana sasa ndani ya taifa hili. Akasema naiinua fedha ya taifa hili itakuwa ya thamani. Yametokea hajatokea? Si hivyo tu, akasema ni mwisho wa kuombaomba misaada. Tunatukana, kanisa linatukanwa na taifa linatukanwa. Akasema muda mchache unaokuja mbele mtaona ni nani aliyekuwa anasaidia mwingine. Mmeona mjaona? Atukuzwe Mungu wa Eliya. Shika neno mwenye neema kubwa. Kingine akasema mikataba yote feki. Akasema waliokuwa wanaibia taifa hili ni nini mwisho? Hivi makinikia, wewe ulikuwa unajua kitu kinachoitwa makinikia? Kwani hilo neno la Kiingereza ama la Kiswahili? Shika neno wenye neema kubwa. Lakini si unaona muda mfupi tu kazi zilizofanyika kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu tumepatikana makuhani, tumepatikana wakamilifu. Tunakaa ibadani sasa tunashika kitabu na kalamu. Zamani ni mapepo tu yanararua mavazi hapa. Unakuta umetupwa ukutani, hata hujui kilichokupiga ni nini, na unaambiwa hapa kuna Mungu. Yesu akasema mtawatambua. Kwa nini? Akasema si wale waniitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni, sio wale ambao wanatoa mapepo watakaosema, ni yule anayetenda mapenzi ya Baba yangu. Akasema na siku ile watakuja wengi, wataniambia kwa jina lako Yesu nilitoa pepo, kwa jina lako nilitoa unabii, na kwa jina lako nilifanya miujiza mingi. Atawaambia mimi siwajui. Nitaangalia wale waliotenda mapenzi ya Baba yangu. Na kazi ndiyo hii, muaminini yeye aliyetumwa na yeye.
mwana wa Mungu aliye hai. Shika neno mwenye neema kubwa. Na ndio maana wale wavivu wanasemaga hatumtaji Yesu. Wewe kwa ufahamu wako hapa, maana Yesu ni kazi za Mungu. Nimemtaja mara ngapi hapo? Ila wale wavivu walibaki tu kushikilia kitu kimoja. Kitu kimoja namna hii. Hapa tunamtaja, huyo ndiye msingi wa kanisa letu. Yeye ndiye anaitwa shika neno, tenda neno. Yesu ni neno la ufunuo. Eliya akasema yule Yesu aliyesema atarudi mara ya pili amerudi kinywani mwangu akiwa anaitwa neno la ufunuo. Shika neno. Shika neno mwenye neema kubwa. Haleluya. Mwambie mwenzako ni lugha tu. Hey. Kuna mahali pengine ukienda kwa msingi wao wanajua Yesu anaitwa Shalom. Kuna mahali ukienda hautakuta Bwana asifiwe, utasikia wanasema Shalom, maana yake Bwana asifiwe. Sehemu nyingine utakuta anaitwa Haleluya. Na sisi hapa anaitwa shika neno, tenda neno. Mwambie mwenzako ni lugha tu. Usipishanishwe na baraka zako. Amina, amina. Sasa Yesu ni yule jana na leo na hata sasa. Kama ulikuwa naye jana na leo, kuna nyingine ya milele. Mahali pengine anasema mimi ni mkate wa uzima. Kwa hiyo kitakachoamua hizi vurugu mechi ni kazi. Wewe fanya kazi. Shika neno mwenye neema kubwa. Kazi ndiyo itakayo tofautisha aliye mtumishi wa kweli na asiye wa kweli. Shika neno mwenye neema kubwa. Ndio akasema katika kila kazi kuna faida na maneno ni hasara tu. Sasa ni sisi kuchagua ama maneno au kazi. Mwenye kazi anaongezewa siku za kuishi. Mwenye maneno anapumzishwa, aache kelele. Anaenda Kinondoni aache kupigia watu ni kelele. Shikana mwenye neema kubwa. Hata Waswahili wakasema kelele za chura. Sasa maneno tuyaache. Yule rafiki yangu kule Kenya nikamwambia, sikiliza nikwambie, inaweza ikawa hujaelewa kitu. Mungu ni Mungu katika viwango vya ufahamu. Ukikaa na Mungu kama tone, atakaa kwako kama tone. Ukimfanya Mungu awe mkuu, atakuwa mkuu kwako. Sisi tumemfanya Mungu awe wa kwanza ndani ya taifa hili. Ndio maana mambo mengi ni Mungu tu anafanya. Shika neno mwenye neema kubwa. Akashangaa. Nikamwambia tusilumbane sana. Nitafutie rais yoyote dunia nzima aliyewahi kumtanguliza Mungu mbele. Akaniambia lakini ni kweli, hicho ndicho kinachosababisha muone kama tuna Mungu wa tofauti. Mungu hakupewa nafasi vizazi vyote vilivyopita. Mungu hakupewa nafasi. Adamu aliumbwa ili amlete Mungu ajulikane ndani ya uumbaji. Amepewa tu ile bustani na mwanamke mzuri, kwisha. Kamkimbia Mungu hivi hivi. Hata watumishi wengine wa Mungu waliitwa na Mungu vizuri, walivyokutana na wazungu tu wakapewa dola. Hajawahi kumuita hata mke wake sweetie. Alimuita siku hiyo akamwambia sweetie, dola zimeingia. Kaacha Mungu. Mara ngapi baba yetu ametuambia wamekuja watu na fedha hapa, kazi kataa, maana sio za ufalme wa Mungu. Akasema najipima kwa kazi. Na hata kabla
Hajanyakuliwa. Akasema Mungu, jaribu kazi hizi. Sasa kila kazi itapimwa kwa moto. Akamwambia Mungu, teketeza hizi kazi zangu. Kama ni feki ziungue. Aza ili za kazi. Kazi ya manyasi, kazi ya kuni. Kwa sauti. Kazi ya nini? Ya manyasi. Akasema kuna kazi nyingine za fedha, dhahabu na mawe thamani, lakini zote alisema kuna siku inakuja tu itazijaribu nini zote. Kwa kama we ni mjanja mjanja wa kuhadaa watu kwamba hapa kuna Mungu, hapa kanisani kwangu kuna Mungu, kuna Jehova, tutakuja. Utakuja kupimwa kama kuna Jehova. Shika neno mwenye neema kubwa. Na ndio maana mheshimiwa akasema mtajua watumishi wa kweli, nendeni ibadani. Ambao ni wa kukopa kopa, kwa wazungu walisema tufunge makanisa. Lakini wale ambao wanajua wameitwa na Mungu kufanya kazi, waliendelea na kazi. Kazi zikapimwa kwa moto. Shika neno mwenye neema kubwa. Kwa hiyo basi, kama ndio hivyo, tumeona kuna kila sababu ya taifa letu kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu hatujafundishwa tu kuhubiri injili na kukaa kanisani. Mjumbe amesema ile sera ya kilokole ya kupiga makofi na kulialia huku ndani haipo. Ni kwenda shambani tukalime viazi. Amesema mto Ruvu unaishia tu, maji yanakwenda tu, hakuna anayelima. Anasema twende mpaka Sido tukachukue pampu za kulima, kilimo cha umwagiliaji. Jamani, ni sawa sio sawa? Akasema kule Havila, Sumbawanga, sasa kuna mashamba. Hamtaki kuniitikia lakini ni kweli. Sasa kuna mashamba kule. Kasema Songea yote kuna mashamba. Hata mimi niliposafiri juzi nilimuuliza huyu kuhani, huku kote ni kwetu? Maana hakuna watu mashambani. Anaambia yote hii mbuga unayoiona hii yote hii. Sasa mna vijana wote wamekimbilia mjini, wanauza chipsi. Sasa bado unaniitikia kinyonge. Kuhani, mimi si nilimwambia yule jamaa alituuzia chips. Namwambia sinunui kwako, mimi nanunua kwa huyu dada, maana kazi ya kupika ni ya wamama. Wewe nenda shambani bwana. Nikamuungisha mwanaume chips. Yaani nikamuungisha mwanaume mwenzangu chips. Muulize mwenzako, wewe uonage aibu kwenda kuungisha mwanaume mwenzako chips? Siku hizi wamama ndio wanasugu mikononi, maana ndio wanapiga rato. Wababa wanataka kazi laini laini, kuchoma choma mishikaki hapo kidogo, pilipili na nini. Naomba Mungu awafukuzie shambani, kwa sababu baba yetu ameleta kitabu kinaitwa Malango ya Fedha na Utajiri. Yako shambani. Yako wapi? Na ametupiga marufuku kuuzauza brazia za Kichina hapa. Hata usipoitikia amekemea hiyo tabia. Na nikukute unauza. Nenda shambani, kachimbe madini. Hebu tuseme kweli, ingekuwepo hapa niibebe uone ilivyo. Iko kama miwani. Uone kweli nimebeba. Nasema why brazia? Why brazia? Ungenielewa mimi? Ndio maana tumefutiwa aibu. Amesema tufungue viwanda. Uwe na cherehani 10 ni kiwanda. Na hata hili vazi si limetengenezwa hapa hapa. Utapata wapi nabii anayekuhimiza kutengeneza kitu cha hapo kwako mwenyewe? Na nakumbuka alisema haya ma-t-shirt yanaletwa yanavutika mpaka kule, tuachane nayo, tutengeneze ya kwetu. Shika neno mwenye neema kubwa. Leo ukitoka hapa katafute mashine ya kuchomelea. Ni kazi. Amina, amina. Tukitoka hapa tukafungue viwanda kama tulivyo, kwa sababu Mungu ameuleta ufalme wake hapa, madini yote ameleta hapa.
Na nikamuuliza hata yule rafiki yangu wa Kenya, nikamuuliza, naomba nikuulize tena, wewe dunia nzima ulishawahi kuona wale wanyama walioandikwa kwenye kitabu cha neno la Mungu wanapatikana wapi? Akaniambia ni huko kwenu. Kwa hiyo kila kitu kiko hapa. Mi nitashangaa kweli kama hujawahi kumuona simba hivi unamwangalia kwenye video. Hii itabidi kwa kweli tuvunje laana ya kurizika. Ile roho ya kurizika nayo inataka kuwa kama laana sasa. Unajua wao walioleta TV, hizi TV ni wazungu walileta ili waone kinachoendelea kwetu. Sasa tunashangaa ukinunua TV unajiona wakati wewe uende uone, uchangie pato la serikali, utalii wa ndani, ukaone simba. Sasa wameweka vioo vile ili wasione. Na wengine mnanikasirikia maana nasema kweli. Wewe hujawahi kuona? Mimi nimewaona kule Zanzibar kule, wakija hawataki vitu vya nyumba zenye TV, wanataka nyumba zenye makuti makuti na vyoo vya kuchuchumaa. Kwani wa Zanzibar sijui kwa wapi, lakini angetupa kweli. Mimi nimewaona kule Matemwe. Ukiwapeleka kwenye hoteli yenye TV hawataki. Wanataka zile za vijijini, choo cha kuchuchumaa. Ngoja niache hiyo topic maana naona kama unafikiri tatizo ni kwamba tulikuwa tunapigana na nafsi zetu. Unataka kuishi kizungu na mzungu anasema hata uishi wewe. Amina hiyo. Nimeambia turudi kwenye vyanzo. Ndio hivyo sasa tunarudi kwenye vyanzo. Baba akasema nyama ya taifa hili ni nyama inatafutwa kila mahali. Kwa hiyo ukifuga una faida. Nakumbuka siku moja mjumbe akasema viatu vya Kichina mimi munisamee. Ukitaka kunibariki kiatu nibariki cha ngozi. Alikuwa anaturudisha kwenye vyanzo. Kwa hiyo ipo kazi Mungu hajulikani na taifa haliwezi kujulikana. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kupitia ibada hii kazi tulioagizwa makuhani wa Bwana ndio tunatakiwa kuifanya. Kipekee nishukuru kabisa kwa ajili ya muda wako ambao umeutumia kufika ibadani siku ya leo. Lakini Mungu wetu ametuhimiza tukafanye kazi, kwa sababu Mungu anakutambua kwa kazi na Mungu anaabudiwa katika yale aliyoyatenda. Hivyo ni kuombe usimame pale ulipo tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Pigie Bwana makofi kwa ibada ya leo. Amen. Isaya sura ya 3 inasema, waambie wenye haki watakuwa heri, kwa kuwa watakula matunda ya matendo yao. Kwa hiyo siku ya leo Mungu anakubariki. Unaenda ukiwa heri, unaenda kula matunda ya kazi zako, kazi za mikono yako. Amina, amina. Kwa hiyo tutaenda kushukuru na baadaye nitakaribisha sasa wageni wetu wanalo neno kwa ajili ya shukurani. Tuwe tunaitikia mambo mazuri. Na baadaye tutaenda kuwaombea wageni kwa niaba ya taifa zima. Kwa hiyo makuhani mtajiandaa tu mara baada ya wageni wetu kutoa neno la shukurani na kujitambulisha kwetu. Makuhani tutapanda madhabahuni. Makuhani tutapanda madhabahuni tuweze kuliombea taifa. Tutaombea wageni kwa niaba ya taifa, wanawakilisha taifa zima, ili uchaguzi uende kwenda vizuri. Amina. Tushukuru pamoja, useme Mungu wa Eliya, tunakushukuru kwa kuwa sisi ni kazi za neno lako. Umetufunua ili sisi tuweze kukuabudu katika roho na kweli. Asante kwa sababu neno lako limesema sisi wote tumekuwepo mahali hapa ili kwamba kazi zako zidhihirishwe. Asante kwa kazi zote alizofanya baba yetu Eliya, Adamu wa pili, Mungu wa majeshi. Asante kwa ajili ya viapo na maagano alivyoweka. Tunakushukuru kwa ajili ya viapo vya kufanya kazi kwa bidii siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu tumekusanyika mahali hapa ili kwamba kazi zote ulizoagiza zidhihirishwe ndani ya taifa na mataifa yote. Asante kwa ajili ya mafuta yako ambayo unatupaka siku ya leo, maana umesema katika Zaburi ile sura ya 23 na mstari wa 5, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, katika kazi, biashara, katika familia na katika miradi yote ambayo tunaenda kuifanya ili tukuletee wewe Mungu matunda na faida. Asante kwa ajili ya moyo wa kazi ambao umesimamishwa mahali hapa siku ya leo. Tusamee kwa ajili ya ile roho ya uvivu, tusamee kwa ajili ya ulegevu, tusamee kwa ajili ya kutokujali, tusamee kwa ajili ya mahali popote ambako tulikuwa tumesikiliza maneno yakavunja moyo tukaacha kufanya kazi kwa bidii. Leo tunaanza kwa upya kabisa. Mungu wa Eliya, tunakushukuru kwa sababu kila mmoja aliyefika kwenye ibada hii umempa kubarikiwa kazi za mikono yake. Bariki hata wale ambao hawana kazi, bariki na wote ambao hawana biashara wapate ili waweze kukutumikia. Tunakushukuru kwa sababu umetuita mahali hapa kwenye ufalme wako ili tukutumikie kwa matoleo na kwa kujitoa sisi wenyewe, ili wewe upate kuhimidiwa, upate kuinuliwa. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunainua sadaka zetu. Hizi ni kazi za mikono yetu ulizotubarikia. Neno lako limesema tukitoa sadaka asubuhi hata jioni tunavuna matunda yake. Na leo hii nimekuletea sadaka hii ikaimarishe uhusiano wangu na wewe na kazi na biashara zangu na vyote ulivyonibariki viweze kwenda sawa sawa na makusudi yako. Leo hii achilia nguvu ya kuongezeka na kuzidishwa kwa kile nilicho nacho kuanzia sasa. Sante kwa baraka yako, sante pia kwa baraka ya Eliya ndani ya kanisa na ndani ya taifa hili. Tunakushukuru kwa ajili ya ugeni huu uliofika mahali hapa. Hakika Mungu, hizi ni kazi ambazo umezifunua wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa uzima na afya. Asante kwa ajili ya wingi wa siku, asante kwa ajili ya miaka ya amani, asante kwa ajili ya amani ndani ya kanisa, asante pia kwa amani ndani ya taifa hili. Tunakutolea sadaka hata kabla hatujaliombea taifa, tunatanguliza kwanza kazi ulizotubariki tukiwa ndani ya kanisa na ndani ya taifa hili kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Tunakushukuru kwa ajili ya lile neno ambalo Yesu alitamka kwa habari ya mataifa yote ya kwamba yatafikiriwa na toba ya kweli. Tunakushukuru kwa kuwa toba imeanzia mahali hapa, imesimamisha ufalme wako unaotawala, yaani haki, amani na furaha katika roho ya Eliya kizazi cha nne. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa kuwa ibada hii umekusudia imuinue kila mmoja, na ya kwamba yeyote atakayerejea mahali pa nyumbani anakutana na haki, amani na furaha zikiwa zimekaa tayari kumuinua na kumbariki kwa damu ya haki. Kweli na hukumu. Tunakusanya baraka zote ambazo umeachilia siku ya leo mahali hapa ziambatane na mioyo yetu na roho zetu, nafsi zetu, maisha yetu yote yakawe baraka kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine wote siku ya leo, kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Amina, amina, amina. Basi nikukaribishe tumtolee Mungu sadaka na dhabihu. Amina. Alafu tuweze kupakwa mafuta.
Tuweze kukamilisha ibada yetu.